Mimi nawatangazia ndugu zangu watu wa Nairobi, tumesema kama Kenya Kwanza, vile tulifanya pale nyuma, tunazalisha chakula ya kutosha kwa kumsaidia mkulima na mbegu na mbolea na usaidizi na kuondoa brokers na kuondoa makatel, ili mkulima apate bei ya sawasawa na chakula ifike hapa sokoni ikiwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Simulisikia hawa majamaa wakati tuliwaambia wameharibu mpango wa kuzalisha chakula, wakasema eti kuna vita kule Ukraine. Saa hizi vita Ukraine bado inaendelea. Leo wanatuambia ati wanataka kupunguza bei ya unga kwa sababu kuna uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Tunawaambia hawa majamaa, please, wajinga waliisha Kenya. Chambo ni ya kuku ambaye anataka kutegwa. Wananchi wamechanuka. Tarehe 9 mwezi wa 8, mufanye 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 musifanye, tarehe 9 mwezi wa 8, pangeni virago, kwendeni nyumbani. Ama mnasemaje watu wa Kanairo? Si hawa majamaa walitudanganya ati bei ya unga imeenda juu kwa sababu ya vita kule Ukraine. Si vita inaendelea bado Ukraine? Si leo wamesema watateremsha bei ya unga, kumaanisha ile ilikuwa anatuambia ati mambo ya Ukraine ilikuwa tu ni ufala, ilikuwa tu ni kutuhadaa, ilikuwa ni kutubeba ujinga. Lakini tunawaambia tarehe 9 mwezi wa 8 tunawangoja kwa debe na mtajua hamjui. Ama mnasemaje watu wa Kanairo? Tunaelewana? Tunaelewana? Sisi tunasema hatutakuwa tunafanya yale hawa majamaa wanafanya, kuwaweka wananchi kwenye njaa, alafu mnajifanya ati mnarudisha bei ya unga chini.